24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Wahusika kashfa makontena 38 wachukuliwa hatua.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, George Simbachawene ametangaza kuwa serikali itawachukulia hatua wale wote waliohusika na kashfa ya makontena 38 ya chuma chakavu yaliyokuwa yakisafirishwa kwenda nje ya nchi lakini yalizuiliwa bandarini Dar es Salaam. Katika ripoti ya uchunguzi iliyowasilishwa kwake, imeeleza kuwepo kwa udanganyifu mkubwa wa kusafirisha bidhaa ambazo hazipo kwenye orodha ya vitu vyoruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi kama vyuma chakavu au taka hatarishi. Akipokea taarifa hiyo, Simbachawene amesema kuwa uchunguzi umeibua mambo mengi na kwamba serikali itawachukulia hatua kali wahusika wote katika kashfa hiyo. Amesema kampuni hiyo ambayo hakuitaja jina itafutiwa leseni ya biashara na nyingine zitakazoonekana zimefanya udanganyifu na uhujumu wa uchumi zitawajibishwa. Simbachawene amefanya ziara bandarini Agosti 9 mwaka huu. Baada ya kuyaona makontena 38 ya chuma chakavu yaliyozuiliwa bandarini, aliagiza Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuwasilisha serikalini taarifa juu ya makontena hayo. Amesema serikali imekuwa ikiingia hasara kubwa kutokana na udanganyifu wa wafanyabiashara wa kusafirisha bidhaa zisizo katika orodha ya vyuma chakavu.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.